Wizara ya Maliasili na Utalii inaelekea kujibadilisha na kuwa jeshi usu. Nafikiri unaona mimi mwenyewe nimevaa kikamanda. Na tunapokamilika kuwa jeshi usu, maana yake tutakuwa wakali zaidi, lakini pia tutaongeza rasilimali watu, lakini pia tutaongeza vituo vya ulinzi, na nikuhakikishie tu tutakapokamilisha mkakati wetu kwa ujumla wake, ujangili utakuwa zero ndani ya miaka kama 4-5 ijayo. Ndio malengo yetu tuliyojiwekea katika mkakati wetu wa kudhibiti ya vitendo vya ujangili dhidi ya rasilimali. Lakini pia hata uvunaji holela usio wa kisheria wa maliasili ya misitu nao utakuwa historia kwenye nchi yetu. Mahususi kwa ajili ya eneo hili la hapa Amani, nimeagiza watu wa TFS wajenge kituo cha ulinzi katika eneo hili cha kudumu na waweke walinzi wetu wa kudumu hapa, na badala ya kutegemea kufanya patrol na kuondoka, kwa sababu eneo hili wananchi wanaamini kwamba lina madini ya dhahabu. Kwa hivyo kila siku wataendelea kuja kujaribu kuvuna dhahabu kutoka hapa. Sasa kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhifadhi hii maliasili ambayo tumepata kama urithi kwenye nchi yetu, niwahakikishie tu ni kwamba tutaimarisha ulinzi hapa kwa kuanzisha kituo cha ulinzi hapa hapa, ili askari wao wanabadilishana na kudhibiti kabisa uharibifu ambao umekuwa ukifanyika, kwa sababu maji yanayotoka katika chanzo hiki yanakwenda kunywesha Muheza yenyewe pamoja na wilaya ya Tanga. Kwa hivyo tukiharibu hapa, manake downstream kutakosekana maji safi na salama.
Lakini sasa tumeamua kuwa na vikosi vya SUMA JKT. Tumewaajiri hapa kwa maana tunaongeza sasa wigo wa ulinzi wa mali na watu. Lakini Mheshimiwa Waziri ameagiza kwamba pamoja na kuwepo wale vijana, lazima eneo hili lijengewe kituo maalum, tunaita ranger post, ili waweze kukaa hapa muda mwingi na kubadilishana yale malindo. Na hiyo ni hatua ambayo tutaifanya kwa haraka kabisa kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na ulinzi muda wote. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi hawaingii, ili tusiwe tunashtukiza kuwakamata na kuwachukulia hatua. Lazima tuwe pia watu wa kuzuia uhalifu usitokee. Kwa hiyo nia yetu ni kuwa na kituo mara moja kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri, na hilo ndio ambalo nimelichukua kama maelekezo, tutalitekeleza kwa nguvu kabisa.